Haya ni maombi maalum ya kuvunja nguvu za jini mahaba. Haya ni maombi maalum ya kuvunja nguvu za jini mahaba na kuondoa kabisa tabia za jini mahaba. Jini mahaba linaweza likampata mtu wa kike au wa kiume. Tabia zake mara nyingi, mtu ukiwa na jini mahaba, jambo la kwanza huwa linazuia kupata mahusiano, na kama uko kwenye ndoa basi huwa linaleta magomvi ya ndoa pasipo sababu, na wakati mwingine inaweza ikakuzuia kuwa na hamu ya kukutana na mwenza wako bila sababu ya msingi. Na wakati mwingine kama hauko kwenye ndoa huwa unaweza ukapata mtu mnapanga kabisa kwamba mtafika mahali, mtafikia hatua fulani, alafu mambo yanavurugika, kwa sababu jini mahaba lina kawaida kuleta wivu, lina kawaida kuleta chuki, na wakati mwingine linaweza kuwa na kufanya unajisikia tu ukae mwenyewe, unajisikia tu kama hauko sawa sawa, unaona kama kuna upepo fulani unakukumba, unakuwa kuna wakati kama unakuwa hauko sawa sawa. Hizo ndo tabia nyingi za jini mahaba. Lakini kwenye ndoto huwa linakupelekea wakati wa usiku unaweza kukutana na mtu usiyemjua, unashirikiana naye kimahusiano, au kwa mtu unayemjua, lakini mara nyingi inakuwa ni mtu ambaye usiyemjua, na mnakuta mnaenda baharini, mnaenda sehemu fulani, na wakati mwingine ukiamka asubuhi unaona kabisa kwamba kuna hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, ilikuwa inaendelea kwa njia ya ndoto. Inazuia mambo mengi sana kindoa, inazuia baraka za ndoa, na watu wengine wanatamani kupata watoto, wanashindwa kupata watoto, lakini unaota kwenye ndoto una watoto, unaota kwenye ndoto ni kama tayari uko na ndoa, umevaa gauni la sherehe na uko na pete, na wakati mwingine unaota kabisa kwamba mnaenda mahali, anakupa pesa, mmefanyikiwa sana tu katika ulimwengu huo wa kiroho. Lakini kuna jini mahaba ambayo yanaweza kawa namlazimisha mtu, unakuta unalazimishwa, ni kama unaota unabakwa, unavamiwa na vitu vingine kama hivyo vinavyoendana hivyo. Madhara yake ni makubwa sana katika mazingira ya uhalisia, yanaondoa amani kabisa kwenye ndoa, magomvi, na wakati mwingine huwa anazuia hata kipato. Wakati mwingine huwa anazuia unajikuta unapenda nguo za aina fulani, unapenda kushinda mahali fulani, unapenda watu aina fulani. Inakufanya unakuwa ni mtu wa kuchagua chagua, kwa sababu ni roho kamili iko ndani yako na inakupelekea kuwa kwenye hali kama hizo. Lakini maombi haya yataenda kukuondolea hiyo roho kabisa. Maombi haya yataenda kukusaidia, haijalishi uko wapi. Ninawaambiaga watu wanaonifuatilia kwa njia ya mtandao, maombi nao yatoa ni maombi ambayo yameuishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haijalishi unakutana nao ni saa ngapi, majira gani, nguvu ni ile ile. Hapa nilipo katika ibada ya kimaombi ambayo nakuombea ni sawa na nipo na wewe hapo hapo. Jambo la msingi ni wewe kuinua imani tu. Watu wamefunguliwa, naamini hata wewe Mungu ataenda kukufungua. Mambo ya msingi ambayo natamani sasa uyafanye, gusa tumbo lako kwenye kitovu. Mara nyingi jini mahaba huwa lina mahusiano ya kuketi hapo, na wakati mwingine utakapokuwa unaendelea kuomba utakuwa unavua vitu kwenye vidole, utakuwa unachomoa kama ni pete pete hivi unatoa toa wakati unaendelea kuomba, na unagusa tumbo lako kwenye kitovu. Baba, katika jina la Yesu, nainua imani yangu sasa, namuombea mtu huyu, naenda kila kinyume na nguvu ya jini mahaba. Ewe pepo, najua unanisikia. Haya, anza kuchemka sasa. Ewe jini mahaba, spiritual husband, mwanaume wa kipepo, mwanamke wa kipepo, wewe unayezuia mtu huyu asiolewe, unayezuia amani kwenye ndoa, unayezuia asipige hatua kindoa, haya sasa kamatwa. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, inapita, inapita. Wewe jini mahaba, kamatwa, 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 moto, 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 toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka we pepo, toka we jini, panda, chomoka we jini, toka, toa vitu vyako vyote ulivyoweka kwenye mwili huu, ulivyoweka kwenye mikono, kwenye hilo tumbo, kwenye hicho kitovu. Ungua sasa, ungua. Hiyo nguvu inapita, nguvu inapita, utaona nguvu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hivyo vinaungua, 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 ungua, ungua, huko huko baharini, ungua, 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 moto kwa jina Yesu, lipuka, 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 lipuliwa, pigwa, pigwa, pigwa kwa nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Chemka we jini mahaba, chemka, chemka, unanisikia? Nalipua, nalipua makao yako kwenye unakimbilia hapo hapo. Nalipua sasa, nalipua sasa, nalipua sasa hayo makao yako. Mwachie mtu huyu, sio kwako, mwachie, nasema sio wa kwako, mwachie, mwachie, acha olewe, acha oe, acha apige hatua, acha afanyikiwe, achia ndoa hiyo, achia ulipofunga, achia amani hiyo, pigwa, pigwa, toka kwa jina Yesu. Hakuna kufuata tena kwa njia ya ndoto. Hao watoto wote ambao umemzalisha kiroho, ambao umemzalisha kwa ulimwengu wa roho, na walipua na waunguza na vunja vunja makao yote, moto, moto.
Mwachie, mwachie, nasema mwachie, mwachie, ndio mwachie, ndio nakwambia mwachie. Hakuna, hakuna, sitaki kusikia kelele zako. Mwachie sasa. Napiga hiyo roho, napiga hiyo roho, napiga hiyo roho. Hiyo inaungua, ungua, teketea. Natuma jeshi la moto, jeshi la moto, moto unapita. Au malaika wanapita kwa njia ya simu hapo hapo unaposikia kelele, naongeza moto, naongeza moto. Najua unatamani kufunga masikio, utamani kusikia, lakini napiga hiyo roho. Pigwa, unanisikia bado, na kupiga. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Mwachie jini mahaba, mwachie jini mahaba. Panda, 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 panda. Kimbia, kimbia, beba kila cha kwako, toa vyote kwenye sura ulivyoweka kwenye sura yake, ulivyomchafua, toa vyote, toa vyote, toa vyote. Pigwa sasa, chomoka, chomoka, moto, moto, moto. Toka kwa jina Yesu, mwachie. Na kata kila mkataba, na kata kila maagano yote, na kata huko baharini, na vua vua hizo kazi, na vua vua hizo pete, na vua vua hayo mavazi ya giza, nalipua. Pigwa, teketea, moto kwa jina Yesu. Na washa kibeti cha moto, na washa kibeti cha kiungu cha mbingu, na teketeza, na piga na mkuu wenu aliyewatuma, na piga huko katikati ya bahari, na vunja vunja hayo makao yote. Toka, mwachie, toka, mwachie, hakuna kukimbilia hapo. Toka, kimbia, ondoka, hakuna kwenda hapo ambapo nataka uende, hakuna. Ondoka, kimbia, potea, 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 toeka kwa jina Yesu, toeka kwa jina Yesu. Alipiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Najua tayari unaendelea kuhudumiwa na unasikia kama umechoka, mwingine umelala hapo hapo umejisahau. Usiogope, rudia tena maombi haya na utanipa ushuhuda nini Mungu ametenda. Ukiwa sawa, basi utaniambia nini Mungu amekutendea katikati ya maombi haya. Namba yangu ya simu nimekuwekea hapo, ni namba private ya WhatsApp, utaongea na mimi mwenyewe. Tuma message niambie nini Mungu amekutendea katika maombi ya ufungulivu, na naamini umefunguliwa na utakaa sawa, hutaota tena ndoto hizo. Mungu amekuweka huru. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.
Gloire à toi, Seigneur.